Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mpira umetamatika, Yanga amepata, sio amepata nafasi, amepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Azam na amepata nafasi ya kwenda fainali. Unauzungumziaje mchezo?
Huu ushindi kama hujui unaitwa ushindi wa magereza.
Eh?
Huu ushindi unaitwa ushindi wa magereza.
Kivipi?
Huu ushindi unaenda kusachi wachambuzi hewa. Na tunataka tuone watoke wachambuzi waseme Azam tumemnunua. Kwa sababu Bakhresa hao wanamiliki Azam atawatia ndani na Yanga tuna na wanasheria wetu tutawatia ndani. Huu ndio unaitwa ushindi wa magereza. Mechi 2 goli 6.
Hiyo kesi bado mnayo tu?
Tunayo. Kama tulikopo tuna kesi nyingine hizo, hii kesi kwani tusiwe nayo? Mtu atuchafue hivi hivi tu. Tumepiga mtu Zanzibar huko. Tumeenda tumevuka maji, mechi zetu mbili tumepiga watu goli 6 huko. Top score Dube. Okello anakufunga huko anakula Big G, afu anakuamkia shikamoo brother.
Tumzungumzie Okello. Okello akati anafika maneno yalikuwa mengi sana. Lakini mpaka hapa sasa hivi kwa nafasi ambayo tunaiona kwake ni nafasi kubwa. Nini kimetokea hapa katikati?
Unajua kwa sababu Okello alivyokuja alikuwa hajazoea mazingira. Unajua kwamba mazingira nayo yana adapt mtu na mtu, yani sehemu unaofika. Hata wewe hapa Tanzania unaweza ukaenda zako Rufiji hapo, ukawa hali ya hewa ya Rufiji haikupendi. Kwanza mpaka utengeneze hali ya hewa yako, mwili wako uendane. Ukishaendana na ile hali ya hewa, sasa ndo unaanza kuzoeana na wenzio. Kuna watu pale Okello kaja akamuona mtu kama Pacome Zouzoua, akamuona kama Djigui Diarra, akamuona kama Dube. Kwa hiyo yeye pia anajiona, da, mbona niko na watu wazito sana, inakuwaje hapa? Anakutana na beki kama Baka pale mazoezini, anasema kumbe huyu ndio Baka. Kwa hiyo kwanza unawashangaa wenzio. Kwanza mpaka muzoeane. Ukishazoeana mnaleta utani fulani. Ukishaleta ule utani, mazoea yanakuwa sasa makubwa. Kwa hiyo unajua kwanza kwamba mtu fulani yupo tabia hii, mtu fulani yupo tabia hii, kumbe hawana roho mbaya. Alafu unajua kabisa kwamba nikitoa pasi hii Dube atakuwa pale. Hayo pia ni mazoea. Kwa hiyo sasa hivi Okello anajua nikipiga pasi hii Dube anakaa pale, nikipiga pasi hii Mudathiri atakuwa pale, na nikipiga huku Pacome atakuwa kule. Kwa hiyo jinsi Okello alivyoisoma Yanga ameshaizoea. Kwa hiyo kama ameshaizoea sasa hivi ndo anaanza kuwa mwiba sasa. Anaanza kuwa mwiba sasa. Kwa sababu Okello jinsi alivyokuja watu walikuwa wanambeza beza kwamba sio ana goli ngapi, lakini ana assist takriban ligi kuu hapa 6. Amehusika katika magoli 6, assist 4 na goli 2. Kule tunaona anatia magoli, ana assist nyingi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Okello ni msaada mkubwa sasa hivi Yanga. Thamani ya Okello pale Yanga ni kubwa kabisa. Ni tuupongeze uongozi wa Yanga kwa hili. Na kuna wale wachambuzi Yanga ikitoa suluhu wanasema Yanga mbovu, sasa hivi hutowasikia tena. Na hutowasikia tena kwa sababu Yanga anaonesha vitendo. Walikuwa wanaona goli moja ni dogo, sasa hivi Yanga anakufunga 2, 3, 4, 5 mpaka 6. Unasema mwenyewe anakufunga 6, unakuja kuongea kwamba Yanga ile mechi kanunua. Akikufunga moja unasema Yanga kiwango kimeshuka. Sasa wewe unakuwa huna jema, wewe bado una mabaya tu. Mema yanaonekana. Mtu akifanya mema msifie, kama tunavyomsifia sasa hivi Allan Okello, Star Boy, anakufunga huko anatafuna Big G.
Sawa, official tuna dabi mbili mpaka sasa hivi.
Yes.
Tuanze na ipi? Tuanze na Meja, tuanze na Zanzibar?
Mimi nachotaka kesho Simba afunge. Amfunge Mlandege ili tuanze na Simba. Tucheze dabi hapo tarehe 29 Zanzibar, tumshone. Aje hapo Benjamin Mkapa tarehe nani, Meja Isamuhyo tarehe 3 tumshone. CRDB asitukimbie tumshone. Zinakuwa mechi 3 mfululizo. Tukijumlisha na zile 6 na nusu zinakuwa 9 na nusu.
9 na nusu tena?
Sasa alitoa suluhu kule.
Kwa hiyo ile nusu mmehesabia kama nusu.
Kwa hiyo tunachosema kwamba yeye akitoa tukimpiga mechi zile 3 tukimpiga ina maana kwamba mechi 3 na zile 6 zinakuwa mechi 9 Na nusu.
na nusu.
Sasa wewe uone hapo kwamba bado mechi moja tu ngao ya jamii ikija tunapiga tena 10 na nusu. Kwa tumeondoka.
Official.
Yes.
Mmepelekwa Meja. Tupazungumzie Meja.
Meja Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Na sisi Tunapapenda pale.
mnatoboa?
Watu wengi wa Simba walikuwa wanajua ile mechi inachezwa Arusha, lakini ilivyohamia Meja Isamuhyo, mimi naona sawa.
Kwa sababu sisi tunacheza kwenye pitch Yanga. Hatuchezi sehemu yoyote unaijua wewe Yanga. Yanga inacheza kwenye pitch. Hilo ndio linalotupa sisi kuweka kifua mbele kwa sababu Yanga tunacheza mpira, hatuchezi vitu vingine. Meja Isamuhyo tunashinda.
Tutarajie mpira gani kwa dabi ya kwanza ya Zanzibar ambayo wenyewe wenzene, tuseme wenzenu au wenyewe? Tutumie neno lipi?
Wenzetu nani?
Simba.
Sio wenzetu kwa sababu ndio timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi kuliko timu yote duniani.
Basi wenyewe.
Sawa.
Wenyewe hapa bwana wanalalamika, wengine wanasema mara ajivunje tu, wanawataka tarehe 3, wengine wewe kama mtu ambaye unawahitaji unawaambia nini kuhusu kwanza game yao na Mlandege?
Na nataka Simba washinde hiyo mechi.
Ili ukutane nao.
Ili nikutane nao ni wanyuki.
Nipe makadirio.
Kwamba Kuwafunga sisi Simba
goli ngapi? au dabi ya kwanza.
Dabi ya Kama tunapiga goli mbili.
Simba, dabi ya kwanza.
Goli mbili lazima zipatikane.
Turudi Meja.
Mbili anapigwa wewe.
Kweli?
CRDB ndo tunamfunga 4.
Ila kule mkiwaga Meja hata game na JKT panakuwaga pagumu.
Tumecheza Meja tumecheza mechi ngapi mpaka sasa tukiwa Meja? Tumecheza na JKT tu pale hamna chochote, draw. Tujawahi kufungwa sisi Meja Isamuhyo.
Hamjawahi kufungwa.
Yeah.
Ila kwa Simba mnatoboa.
Simba hata uniamshe sasa hivi tunacheza na Simba sina hata wasiwasi.
Shukrani.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.